Chambi chambi hapo vipi?
Mzigo huwa. Weka hela Sila, weka hela.
Huyu bwana huyu kila siku anaweka chelechele hapa. Vipi wewe? Hauna hela nini? Unamaanisha nini unavyoweka chelechele hizo?
Ah. Sila, hebu ona, angalia wenzio. Sila, umeona wenzio? Sio vihela vyako natuletea kila siku hapa. Huyu mwanangu akae benchi, akae pembeni.
Tulivu.
Ah, okay. Sio mbaya, naongeza simu. Telesha.
Kata hapo. Kazi kwako babu.
Sila. Kile lenye vidogo alafu naletaeta mapozi kucheza manake nini?
Hapo nje.
Wewe umeelewa?
Kata, kata. Kata hapo.
Sasa hii hadithi ina maana gani?
Ninachomaanisha hapa, huyu mwana ana hela ndogo. Umeelewa? Kwa hiyo kata hapa ya juu.
Mm. Tayari wewe.
Siwaelewi wanangu.
Ishakata hapa. Achangisha.
Hiyo mchezo. Ndisha kwanza. Sasa mbona unavuruga mchezo?
Tayari sasa. Sijakata.
Ah, huyu anavuruga mchezo, uone anavuruga mchezo.
Kata kwanza
Hata ni basi.
Ah, huyu bwana na vihela vyake vidogo vidogo hivi.
hapo.
Sila. Huyu analeta ujanja kwa sababu wewe umemwambia jamaa akate, si ndio? Kakata. Umeniambia na mimi nikate, nimekata. Umeona mchezo unaocheza Usila?
Sikuelewi.
Hii michezo gani mwana Sila? Na vihela hela vyako vidogo unapokuja navyo hapa ndivyo ambavyo vinatuvurugia mchezo bwana. Ah. Ah, mambo gani haya? Hii sio michezo. Ni bora ukabaki nyumbani tuendelee kupika mboga na mke wako bwana. Ah.
Una roho ndogo wewe.
Alo ndogo wapi? Mimi siwezi kuendelea na huu mchezo na ninaachana nao.
Atukubebezi wewe kama nenda nenda sepa.
Da. Eh, tokeni zenu bwana.
Nenda.
Mambo gani haya?
Una hela. Una hela wewe.
Changanya mchezo hapo. Achana nayo.
Yaani ana roho ndogo.
Toka wapi? Tuko ameshaanza kuzinguana. Eh. Mbona nasikia sauti ya kike? We Pacha. Pacha. Sila. Sila.
Dada, upo sawa? Dada, una tatizo? Unataka maji?
Asante sana kwa kunisaidia. Ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako.
Hapana, usiseme hivyo. Inatubidi tusaidiane. Unajua sisi binadamu tuna pande mbili, kuna upande wa giza na upande wa nuru. Tangia nikiwa mdogo nilijiapiza kuwa upande wa nuru. Kwa hiyo sitapenda kumwona binadamu yeyote anateseka mbele ya macho yangu.
Endelea hivyo.
Adana. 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 Usiogope.
Asante. Sijui ingekuwaje kama usingeniokoa.
Kwanza kabisa jina langu naitwa Ngozi. Ni mmoja wa wafu wanaoishi katika bonde waliofariki. Lakini usijali, sio mbaya kama wao.
Lakini sikuwahi kufikiri kama wafu wanaishi. Na sikufikiri kama kuna wafu wema.
Hapana, sio kweli. Kuna wafu wema na waovu, kama vile kuna watu wema na waovu, na mimi ni mmoja wa wema.
Lakini kwa nini uliniokoa? Je, wafu hawapaswi kuwa adui wa binadamu?
Ulinisaidia mapema leo. Nilipokuwa na kiu nawe ulinipatia maji. Hilo lilikuwa jaribio kwako, kuona kama una moyo mzuri. Nawe ulilishinda hilo. Ndio maana nimekuja hapa kukunusuru.
Najivunia kukusaidia.
Ndiyo, ulifanya hivyo.
Bila shaka. Nashukuru kwa msaada wako Ngozi.
Adana, unafanya nini hapa? Hili ni bonde la wafu. Ni hatari kwa binadamu.
Ngozi, nipo hapa kwa kazi tu.
Kazi? Ni aina gani ya kazi iliyokufanya uje mahali hapa peke yako?
Mimi ni mpiga picha. Nauza picha za mazingira mtandaoni. Leo mteja alihitaji picha za bonde hili kwa dharura. Nililazimika kuja licha ya hatari.
Hakika wewe ni jasiri, lakini usalama wako ndo muhimu kuliko picha au biashara.
Asante Ngozi. Nafanya chochote kinachowezekana kumaliza kazi, lakini next time nitazingatia ushauri wako.
Adana, ninapaswa nikutoe hapa kabla giza kuingia. Giza likiingia ni hatari kwa usalama wako. Tuondoke sasa.
Nenda kajifiche.
Kuna nini?
Nenda kajifiche, fanya haraka. Adana. Adana.
Ni nini hiki nilichokiona? Mbona kama nimeona majeneza yanapita?
Katika bonde la wafu majeneza hutumika kama usafiri, kama ninyi mnavyotumia magari. Katika bonde letu ndio usafiri wetu, na hao uliowaona ni wakubwa kwangu. Sijui ungekuwaje kama ungekuona. Tuendelee na safari. Adana, unapaswa kuishia hapa katika safari yetu. Ni wakati sahihi wewe kurudi katika ulimwengu wako wa watu waishio.
Unamaanisha sitakuona tena?